Na Johnte nikuulize, na si kwa ubaya. Ukiwa form 3 kuna kasichana nilikuwa naona unatembea tembea nako, saa ingine nilikuwa napata kamekuja kakapika na kalikuwa kanajua kupika.
Ni vile kwa alikuwa na njaa. Alikuwa kana kuja huku kupika tu.
Tabia mbaya.
Walai madhi, soja siwezi kudanganya.
Hiyo ni tabia mbaya. Na kuna kingine ulikuwa nako ukiwa form 4 hata akako kanajua kupika. Lakini sasa shida siku hizi nashindwa, siku hizi hata sikuoni na mtu. Kwani kuliendaje?
Ako ka form 4 kalikuwa ndumba kana.
Yeah.
Ako ka form 4.
Aha.
Sasa vile tulimaliza shule, si unajua watu walikuwa wasichana wazuri na watu walikuwa warembo. Sasa huyo mwenye alikuwa anaitwa Karo na Fei wakakuja wakamaliza shule. Si hao kwa wanajuananga. Si uliniambia ni vizuri nikuwe na spare part.
Aha.
At least Karo akinitoka niko na Fei.
Ah, lakini usiseme mimi nilikwambia hivyo. Niko
Si ni spare part. Si hadi gari inakuanga na spare part.
Eh, ni kweli kabisa.
Hakuna kitu inanga spare part.
Aha.
Sasa si mimi nikasema watu wanasemanga ati roho ina spare part. Na roho iko na spare part.
Wewe ukaamua kutafuta.
Niko na Karo na Fei. Hizo ni spare part zangu.
Aha, kukaenda aje?
Vile walijoiningi shule, sasa mimi sikuwa najua kama wanajuana. Sasa lakini hawakuwa wanajuana. Hivyo ndio vile nilionanga. Wakakuja wakajoin KCA University.
Wow, KCA. So walikuwa brave.
KCA. Eh, walikuwa brave.
Wow. Hey, amazing.
Na Karo alikuwa grave, Karo. Alikuwa grave sana.
Wow.
Situkakaa. Vile walijoiningi sasa, kumbe mahali sasa wakakuja wakakuwa mabeshte. Unajua Rose huendana. Ni kama walikuwa wanajua. Si unajua sijui.
Kuna something ina connect.
Kuna something na wa connect.
Aha. Alafu kukaenda aje?
Eh?
Kukaenda aje hadi hiyo story sasa inahusianaje na wewe sasa kukuwa peke yako?
Tukaachana. Sasa nili video call Karo, kumbe amerent akiwa na Fei.
What?
Alafu Karo akaambia Fei, kuja uone mtu wangu. Fei akamuona. Fei akaniona kwa video call. Kupani hivi ananiambia salimia beshte yangu hapa ni mrembo. He, kupinduka ni Fei na wako wawili.
Sasa hivyo ndo iliisha.
Sasa ikabidi sasa sijui walianza sijui mimi vile kule juu sasa after hapo hata sikuonanga vile DP zao au jaini chat.
Wa wa wa. Na Fala unakwanga fala sana. Sijui unakuwa umechukua tabia za mimi mamako ni mjanja. Fala inakwambia ucheze chini.
Sasa madhi hapo ningechezaje chini na huku ni chanu wangu ukifika kwa situation kaa hiyo.
Wewe kuniuliza mimi mamako unajua kila kitu nikwambia ukuwe free na mimi. Sasa wewe ukucheza chini ona ulijiachilia. Sasa ona mademo wakaenda.
Sikuja lakini
Next time tu ucheza chini kwa sababu you never know.
huh?
Sasa ona mademo wawili walikutoka tu hivyo juu ya ujinga yako hujui kucheza chini.
So unajua mimi hujua kucheza chini ya maji lakini siwezi oga.
Unaona sasa ile ufala nakwambianga? Unaona mademo walikutoka. Mimi sijui hata unafanya nani. Mimi venye najua kucheza chini, sasa wewe sijui ulifuata nani.
Maybe ni baba. Baba anajua kucheza chini.
Achana na babako. Babako ni mwingine ajui kucheza chini. Though ni vizuri kwa sababu hiyo ni story ingine ya siku ingine, endelea.
Sasa mimi tukaachana hivyo na ni hivyo na wakaniblock wakanidelete. Na mimi vile wanidelete, mimi nikawekea password ya maisha.
So ungeniulizanga hizi story kijana wangu.
Lakini unajua vile wale mtu akikublock unamwekea password ya maisha. Ni hivyo.
Sikatai lakini sawa basi mimi sasa wewe.
Eh?
Si uchezange hata chini, mtu hata ucheza chini hizi vitu usijulikane.
Lakini maadhi sinakwambia, unaona jirani ule best yako ako na msichana mrembo, usinifanyie connection.
Mama ya nani?
Yvonne.
Mama Yvonne.
Yvonne ni mrembo.
Ni mrembo.
Ni mrembo.
Lakini sasa shida wewe utawezana na Yvonne?
Now,
Pana ndio uniletee hapo kwa nyumba na uende chama na mama Yvonne. Tunabaki hapa tunapika na tuwasumbua. Nichezee mahali.